Twakesha popo mpaka jua latoka.
Magodoro tumeloweka,
Godoro tumeloweka maji, magodoro tumeloweka, godoro tumeloweka maji.
Iyo
Waiona iyo, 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 waiona iyo.
Folka we wanna party.
Simba we wanna party.
Folka we wanna party.
Simba we wanna party.
Wala toluka waiona iyo, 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 iyo.
Iyo, waiona iyo, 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 waiona iyo.
Okay.
Konde boy call me number one, so much money in the bank money. Oh girl they call me honey, oh your love make mad money.
Leo nakutoto na kutoa kwenu uje kwangu. Nina hamu ya kutoto kutoa mahali uwe wangu.
Basi sema unakuja saa ngapi au kwenu lishakatazwa? Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo lishampakaza. Wanangu SANDAKALAWE na mwenye kupata vipi mwenye kukosa ni kuku gani?
Amina, apate, akose, mweupe.
Wanangu SANDAKALAWE na mwenye kupata vipi mwenye kukosa ni kuku gani?
Amina, apate, akose, mweupe.
Mimi nataka
Nikutoa auti
nikutoe auti, nina hamu ya
ya kutoka na wewe.
kutoka na wewe.
Interview na leo nipo na BUZA KWAYA, wanajiita Kwaya Master. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Misha zinaenda mazima kabisa.
Fresh fresh. Tuko poa, Mungu anasaidia.
Tungependa kuwafahamu kwa ufupi majina yenu, watazamaji wanapenda kuwafahamu majina yenu na mmetokea wapi?
Binafsi naitwa Adrat Nswila, lakini Instagram natumia Adrat Edgin.
Brother hapa.
Jina langu official ni Nathan Gresham, la kiusanii ni official boy la TZ. Yeah.
BUZA KWAYA, neno Buza limeleta makeke kidogo. Lakini kwaya ni neno la kanisani hilo. Mmekuwaje mkajiita BUZA KWAYA?
BUZA KWAYA kwanza asili yake tulipewa na mtu imara wa Wasafi TV. Aliposti video yetu ya kwanza kabisa ambayo tuli upload wakati tunaanza BUZA KWAYA, ilikuwa ya Babalao ya Diamond. Baada ya kuposti akasema hii kwaya imeimba kibuzabuza bwana. Enzi hizo kwaya, enzi hizo Buza kuna matukio mbalimbali, chochote cha ovyo basi ni cha Buza. Tukaona si tupite nalo, na hiyo ndo chanzo cha BUZA KWAYA.
Okay, watu wengi watakuwa wamejiuliza, au sio? Organization yenu imekuwa kipekee sana. Napenda kujua ukaribu wenu umeanzia wapi na vitu vingine kama hizo.
Sisi bwana, ukaribu wetu umeanzia advance, tumesoma shule moja pale Kibiti Boys, lakini pia tukaenda tukapangiwa jeshi kambi moja Maramba Tanga pale, na baada ya hapo, baada ya usaili wa chuo tukapangiwa chuo kimoja University of Dar es Salaam, na tukawa na sio tukawa bado tunasoma kozi moja pale Bachelor of Arts in Theatre Arts, ya ipo Creative Arts pale. Na baada ya hapo tulipangiwa hostel, tulikuwa tunalala chumba kimoja na kitanda kimoja, mwenzangu analala juu, mimi chini. Hiyo ndio ikafanya hata sisi bondi yetu ikawa ngumu zaidi na ikawa kubwa hadi kufikia kufanya mambo haya pamoja.
Na tunaamini kwamba mnaenda chuo kwa kitu ambacho mnaenda kukihitaji, au sio? Kwa kitu ambacho mnakifanya kipo tofauti kidogo na chuo. Tukija kwa upande wa familia, iliwachukuliaje na ilichukua vipi hilo swala ambalo mnalifanya?
Familia kama familia kibezi kibongo, wazazi ni wagumu sana kuelewa mambo ya sanaa. Unajua kipindi tunaanza hivi, achana na sanaa, tena sanaa kama hii ya kwetu ambayo ni ajabu, inachekesha kwanza, yani imebezi mambo ya kwa nini, afu unajua wazazi wetu wengi kidini sana, vipi hiyo si unajua. Lakini uzuri ni kwamba kila mtu alimweza mzazi wake, tukalink na kitu tunachokisomea. Sisi tunasoma theater ambayo inajumuisha mambo ya sanaa ya maonyesho, uigizaji, kutengeneza nani ni tamthilia, uandishi wa namna hiyo. Kwa mzazi akalinki hiyo kitu tunachokifanya na kozi yetu, akaona okay, na ukimweza zaidi kwamba hii ina manufaa haya mbeleni itakuwa hivi, Mungu akisaidia, wazazi wanaelewa of course.
Na ukizingatia ni umri mkubwa sasa hizi kwamba ni watoto labda hatuelewi tunachokifanya, tunaelewa tunachokifanya.
Na kwa Buza Kwaya ni moja kati ya kitu ambacho mmekifanya kikubwa sana na imeteka headline kubwa sana mitandaoni, hususan mastaa wengi wamewaposti. Posti gani ambayo mliona kama mnaenda kuwa mastaa sasa au mmefanikiwa katika sehemu fulani?
Posti ambayo ilitufanya sisi tukapata na moyo ni hii posti ya mwisho ambayo aliposti Harmonize ya wimbo wake wa Sandakalawe. Of course imetupush kwa kiasi kikubwa sana. Yeah, manake Harmonize kama tunavyojua ni msanii mkubwa, tunaona maendeleo yake, katuposti kwenye akaunti yake, ana followers wengi, watu wengi walituona pale. Hivyo basi ni posti ambayo ilituonyesha mwanga. Yeah.
Makomedian ni wengi sana, naamini watu wamewachukulia kama ni comedian fulani, maana wakiona kitu chenu tu wanafanyaje? Wanacheka. Mnafikiri mna kitu gani kingine cha kuonesha jamii ambacho kitafanya watu wengi sana watambue zaidi? Unajua kuna ile kuanza alafu kudrop, au sio? Kitu gani ambacho mnawaaminisha jamii ili waendelee kufuatilia vitu ambavyo mnavifanya?
Sisi binafsi kwaya sio kitu cha kwanza kufanya. Tulikuwa tunafanya video clip za comedy za kawaida hapo mwanzo, kwaya ikaja. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kufanya kitu kingine chochote cha kisanaa, na ndio maana hata masomo yetu tunasomea sanaa, na ni bachelor, sio kwamba diploma nini, yeah, bachelor hiyo tunasomea sanaa. Na pia kwenye hii kwaya, kwenye kwaya yetu hii tunakuwaga na segment mbalimbali. Hatufanyi kwaya peke yake. Ndio maana ukuta kuna sometimes nyimbo zingine tunafanya kama shairi, nyingine tuna assume kama angeimba mtu fulani. Hiyo tunafanya ili watu wasichoke. Kweli Tanzania na sio Tanzania, mtu yoyote tuna tabia ile ya kuchoka kitu ukiwa unakiona mara kwa mara. Ya, kwa hiyo sisi tutatumia ubunifu mkubwa sana kubadilisha vitu ili watu wasituchoke.
Maudhui ambayo mmeyaweka mtandaoni yanaonesha kama ni watu wa dini sana, pamoja na zile sare ambazo tumeziona, au sio? Sare fulani za kikanisa kanisa. Na kwa swala la kwaya kuna sauti nyingi sana ambazo watu wanaimba, hususan sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mnafikiri nyie mpo katika kategori gani kati ya hizo sauti?
Sisi binafsi kwanza tunaweza tukaimba sauti zote, yani tuna switch kutokana na mahitaji yetu. Ila huwaga tuna mwenzetu ambaye naye tunasoma naye chuo na ndo mtu ambaye huwaga anatushoot zile video pamoja na kuedit, anaitwa Mrisho. Yeye pia huwaga anaingiza sauti. Kuna sauti unakuta inakuwa ina bezi, anaingiza yeye, maana mwenzangu itamuhitaji labda aimbe sauti nyingine tofauti na bezi, kwa hiyo yule anakaa kwenye bezi. Ila mimi sauti yangu ni constant moja, kale kadogo dogo kale.
Pale sauti ya kwanza, ya pili, au sio? Na tukija kwa upande mwingine, au sio? Washikaji ni watu fulani ambao katika maisha lazima watakuwa na maneno maneno, au sio? Pale UDSM tunajua wanafunzi ni wengi sana na wasomi wengi sana, au sio? Kitu gani ambacho labda kiliwaonyesha baada ya kuwa mastaa kwa wanafunzi wenzenu?
Sijakuelewa bado.
Yaani kitu gani ambacho mlikiona baada ya kuwa mastaa, ile kwamba mshikaji anavimba au mshikaji inakuwa kitu fulani, au sio? Kitu gani ambacho labda kilionekana kwa wanafunzi wenzenu baada ya kuonekana sasa kuwa headlines zimekuwa nyingi sana, watu wanawafuatilia? Kitu gani ambacho mlikiona kwa wanafunzi wenzenu huenda kikawa cha tofauti kidogo au sifa nyingi, si unaelewa ile? Kitu gani hicho ambacho
Kiukweli sisi binafsi tukiongea sisi kama sisi Buza Kwaya, yani tunaona kama hamna difference yoyote na tulivyokuwa mwanzo kulingana na hii fame sijui.
hamna maneno maneno yale bwana mshikaji ana
Haipo, labda wenyewe kama wanaona hivyo, ila sisi hatuoni, kwa sababu sisi tunaweza kufika sehemu wewe unaweza usishobokee, sisi tukushobokea wewe kama oh, inakuaje mwanangu, yaani uko busy na mambo yako, sisi tunakufuata wewe kama kaa fresh fresh, tunaondoka hivyo, si unajua. Alafu sisi tunazozingatia kwamba wale ndio wametusupport kutoka mwanzo, unajua sisi hatuwezi kumwandarate mtu yeyote tunayekutana naye, kwa sababu yeye ndio support yetu. Sisi tulikuwa sio kitu bila wao, unajua, kwa sababu wenyewe tukifanya video kwenye watu wao ndio kwenye WhatsApp contacts zetu. Kipindi kile hatuna namna nzuri ya kushare video, tunatumia wao, tunamtumia wa mwanangu video changu hichi hapa, naomba unisaidie. Kipindi hicho tunaanza tujue hata convert video kuipunguza uzito, unakuta video ina MB 10, lakini kipindi kile mtu anajiforce anaipost tu walau hata kinusu hivi, safi tu, ili mradi.
washikaji wamecheza kama Pele waone wanasema, au sio?
Yeah, wana to this moment wana support sana.
Support sana.
Yeah.
Na kitu ambacho mmekifanya kimeonekana na kimetake headline kubwa sana. Madili yanakuwa yapo pale, au sio?
Vitu vinakuwepo pale. Kitu gani ambacho labda mmekipata kutokana na hichi kitu ambacho mnakifanya?
Kwanza tunapata shows za live performance, lakini kitu kikubwa zaidi sisi pia tumefanikiwa kujiunga na platform ya Cheka Tu kupitia hii komedi yetu. Lakini pia kitu kingine, watu wanatutafuta wengi DM, wanahitaji tufanye nyimbo zao, yani tuzifanye kwenye mfumo wa kwaya. Manake ilivyo, na ni kitu ambacho ni cha kweli. Mtu akiona kwaya hii ya kwetu anataka kama ameisahau nyimbo basi anataka afanye comparison kati ya kwaya na nyimbo original inakuwaje. Na mtu akijua nyimbo original ndio hii kwaya itakuja kumchekesha, ila kama haijui nyimbo original hii inabaki kuwa kama burudani. Ndio maana mara nyingi sisi tunapenda kusema hii sio comedy moja kwa moja, ni burudani. Manake mtu anaweza akaburudika akafurahia, lakini isimchekeshe. Yeah, lakini kuna zingine zinachekesha moja kwa moja. Yeah, kwa hiyo sisi tunaweza kusema ni multipurpose. Sometimes tunatoa burudani, sometimes tunafanya comedy.
Na midondoko ambayo mnaidondoka ni ile kama ya kanisani ile kabisa, au sio? Yaani midondoko hatari ile kwamba huyu ana sauti fulani, huyu ana sauti fulani. Kuna sauti fulani nasikikaga kwenye ile kazi yenu. Hiyo sauti inakuwa ni ya nani? Na hususan watu wamekalili watu wawili, hamna mtu mwingine anayefanya kitu mle ndani. Kitu gani ambacho labda kinasikika alafu watu kama waelewi sasa huyu mtu wa tatu mbona hatumuoni?
Ndio hicho nilichoongelea mwanzo. Kuna mwenzetu anaitwa Mrisho. Yeye pale ambapo tunamhitajiki kuingiza sauti, huwaga anaingiza sauti yake. Na mara nyingi huwaga ni sauti ya bezi, unaona? Ila sisi wawili tupo constant na sauti zetu, na tunaweza tukafanya kitu sisi wenyewe, ila katika kuongeza radha huwaga tunamhitaji na yeye anakuwepo pale.
Ya, katika mafanikio challenges kosi mzee, na changamoto gani ambayo mnapitia katika kitu ambacho mnakifanya?
Kama alivyosema mwenzangu, ile itikadi za kidini, wengi wanakuwa wanaona kama tunamdhihaki Mungu, kitu ambacho sio kweli. Hata sisi wenyewe tunaabudu, ni Wakristo wote wawili, tunaabudu kama kawaida na tunampenda Mungu. Wanayemwamini wao ndo na sisi tunamwamini. Hivyo basi changamoto kubwa ni hiyo hapo, lakini pia changamoto nyingine ni wengine wanaona kama ni kitu cha kipumbavu tunafanya. Yeah, maanake mtu hadi dakika hii anakuwa hajakuelewa na wanafanya ujinga. Ukiangalia status, kweli mwanafunzi wa chuo umri huu unafanya kitu kama hiki, wanaona ni ujinga. Kwa hiyo ni changamoto lakini ambazo tunaweza kuzishinda, sio tatizo. Tatizo peke yake ndio huwezi kulitatua, ila changamoto ina njia yake ya kutatua.
Sawa sawa. Kwa kitu ambacho mnakifanya mnafikiri mtafikia ile sehemu ambayo mnahitaji kufika?
Tutafika. Hadi dakika hii, sehemu hii tuliopo sasa hivi ni sehemu ambayo tuliiwaza muda mrefu tuje tukufika kama hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa ni mwanzo wa kwenda sehemu nyingine pia. Tuna aim kufika sehemu kubwa zaidi. Ya, mimi naamini
Kutoa kitu ambacho mnakifanya swala zima la burudani, au sio? Kuna kitu ambacho mnakifanya pengine kutoa hiki mnachokifanya?
hapana. Ukiachana na masomo kuna kitu kingine.
Masomo, alafu mnaweza vipi kutenga muda wenu sasa, huu muda wa masomo, huu muda wa kufanya vitu hivyo? So unajua ukiwa famous basi masomo kidogo yanakuwa yanasumbua. Mna partition gani hapo kati ya vitu ambavyo?
Sisi kama tulivyosema mwanzo, kwanza tunachosomea kinashabihiana moja kwa moja na tunachokifanya. Muda mwingine hata hivi vitu vyetu waga tunafanyia pale pale chuo, na uongozi unatusupport kwa 100%. Tunatumia mazingira ya chuo ku shoot videos, kufanya kila kitu. Kurekodi audio kwetu sisi waga sio tabu sana, maana tunaweza tukarekodi audio sio chini ya 3 kwa mara moja tukionana. Kwa hiyo baada ya hapo unakuta wiki nzima kila mtu anafanya shughuli zake, ila tunapanga tu bana, tutakutana siku fulani kwa ajili ya video, na video zetu huwaga ni short. Kwa hiyo unakuta tunakuwa na shorts chache, tunaunganisha, inaingia hewani. Kwa hiyo sisi na wasanii hatuna tofauti. Msanii anaweza kaimba nyimbo lakini pia ana majukumu yake mengine. Yeah, ni kama sisi tuna maintain na chuo kinaenda safi, hakuna aliyewahi kusapu, hakuna aliyewahi kufeli, na tunaendelea, tupo mwaka wa mwisho.
Nilidokezewa na jamaa wangu hapa na ananiambia kwamba hustling mlianza muda sana. Yaani kuna watu wanatoka alafu mnasema sisi tutatoka lini, au sio? Asu zenu zinaweza kugharimu kama miaka mingapi?
Kwa sisi kuwa kama tulivyo pamoja ni kama miaka 3, lakini ile kila mmoja kuwa peke yake peke yake, Mwenzangu alianza muda mrefu kidogo akiwa pale Tabora Boys. Yeye alikuwa bado ameshaanza kufanya hizi mambo. Lakini tulivyokuwa pamoja, huu ni mwaka wa 3 sasa hivi. Na tulianza rasmi tukiwa tupo chuo. Tulivyoanza chuo ndo hustling za hivi zikaanza immediately, yani baada ya chuo. Yeah.
Hustle zikaanza baada ya chuo, au sio bana? Kwa hiyo tumeona hustling ambazo mmepitia, tumeona mihangaiko ya pale hapa na pale mliopitia. Ni hustle za kijana, au sio? Kijana lazima kupambana, kijana lazima kuonesha ile nguvu ambayo inahitajika kufanya. Tukija kwa upande mwingine, tumeona mna bondi ya karibu sana, na hiyo bondi tunafikiri kwamba mnatoka mkoa mmoja au kuna ile partition kubwa sana katika vitu ambavyo mnavifanya, hususan ni bondi ambayo mnayo hapa. Maana umeniambia tumetokea mkoa fulani au ukatokea mkoa fulani, lakini pia tumekutana kimazingira fulani. Watu wengi wanaweza kuzani kwamba nyie ni watu ambao mmetokea mkoa mmoja na mna kama mapacha hivi au vipi, kwa sababu kama mnafanana hivi. Hebu tuweke wazi sasa ili kuweka sawa hapa. Middle Simba, kitu gani ambacho labda unaweza kutuambia na ukawajuza umma kwa swala zima la umoja wenu au umetokea wapi, vitu kama hivyo?
Ujue katika maisha kila mtu ana mtuwe, ndio ninachoamini. Mimi na huyu tumekutana tukiwa shule. Na sio wengi mahusiano ya kirafiki huwaga yanadumu katika mazingira ya shule, maana maisha yana change. Kilichotufanya tudumu zaidi ni kwamba kila hatua tuko pamoja. Tumetoka shule tumeenda jeshini pamoja. Na jeshini tulikuwa tunalala chumba kimoja. Tumetoka jeshini tukapangiwa chuo kozi moja, ambapo darasani tunakutana tena wale wale, tunarudi hostel tunakutana wale wale. Unaona? Kwa hiyo hata itikadi zetu zikawa zinaanza kufanana. Unaona? Maana tu story zetu ni story moja. Kitu anachokifanya wewe mimi nakijua. Unaona? Yaani kwa ikawa ni kama ndugu. Yeah, hadi imefikia tumekuwa na bondi ngumu sana. Yeah, japo kukosana kupo, kugombana kupo, lakini hatuamini kama itatokea.
Katika ufanyaji wa kazi kuna ile mimi naipenda kazi yangu kwa kiasi gani, au sio? Ni katika kazi mlizofanya, au sio? Kuna kitu gani ambacho labda au kazi gani ambayo mkiangalia unasema hivi ndo mimi huyo?
Naomba mwenzangu anisaidie.
Kazi gani ambayo ukiangalia unasema kwamba hapa bwana, hii kazi mimi sina akili hapa, au hii kazi nimefanya mimi kweli?
Kuhusu kazi ambayo labda kwamba hii hiyo sio mimi wewe bana. Ni almost kazi zote bana. Ukiangalia kwamba umri wangu ni mwanachuo, nyumbani wanajua jamaa wetu yupo chuo kule mshikaji, lakini da ukiangalia kitu ninachokifanya da hivi kweli ndugu zangu wakiona hivi wananionaje, mzee wangu ananionaje, unajua. Lakini tuseme ni kazi zote, lakini kuna kazi moja tulifanya nahisi kama sio mwaka jana, ni I think mwaka jana hivi. Lakini hatukuimba, tulidance. Yani tulidance kama dance za kigospel. Unajua ilikuwa ni dancing challenge, lakini kwa kuwa sisi tunaimba kwaya tuifanye sasa iwe dancing ya gospel. Tuifanyaga ngoma ya Lava Lava ile inaitwaje? Na Rayvanny ile inaitwaje?
Ile nyimbo ilikuwa inaitwaje? Nimesahau kidogo. Tulifanya mimi
Sio inaitwaje? Yani da maana tulivyo dress, huyu kwanza dress kama mwanamke, mimi nika dress kama yani unajua ile ki ajabu ajabu ile kilokoloko sana, tulikuwa tuna dance fulani hivi wanavyo dance watu wa kwaya nini wale wa gospel, sio kwaya yani wale wa gospel mmoja mmoja wale wanavyocheza. Ukiangalia video ukipitia baadaye utapitia kwenye personal account yangu Official Boy TZ, uiangalie video iko ya Lava Lava na nani. Tumedress kiajabu sana mpaka ukiangalia maisha haya mpaka tunaanza kujicheka. Tunatafuta kutoka lakini
Sema kweli huyu ni mimi kweli? Bana, tumepiga stori nyingi sana, au sio? Na stori nyingi zimekuwa zikiwahusu nyie pamoja na maisha yenu. Unajua watu wengi sana wanapenda kufahamu kitu kimetrend sawa, au watu personal life yao wanaishije. Mmetujuza kitu vidogo tu na kutuambia tunaishi hivi, tunaishi hivi, tunaishi hivi. Tunasubiri kionjo sasa hivi. Sasa mtuoneshe kile kitu ambacho tunakiona mtandaoni ndo hiki ambacho tutakiona hapa. Tunawachia ulingo, au sio?
Bwana, sisi kutoka kwa Middle Simba hapa tunataka tuwape vionjo kama viwili vitatu. Haya, tutaanza na hiyo ya Diamond, tutapiga na Sandakalawe Harmonize kidogo, labda tupige na hiyo kote ya Maua Sama.
Okay. Naanza na Diamond eh?
Si twakesha popo,
Twakesha popo sisi, twakesha popo mpaka jua latoka.
Magodoro tumeloweka,
Godoro tumeloweka maji, magodoro tumeloweka, godoro tumeloweka maji.
Iyo
Waiona iyo, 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 waiona iyo.
Polka we wanna party.
Simba we wanna party.
Polka we wanna party.
Simba we wanna party.
Wala toluka
Iyo, waiona iyo,
iyo, iyo, iyo.
Waiona iyo.
Okay.
Konde boy call me number one, so much money in the bank money. Oh girl, they call me honey. Oh your love making money money.
Leo nakutoto na kutoa kwenu uje kwangu. Nina hamu ya kutoto kutoa mahali uwe wangu.
Basi sema unakuja saa ngapi au kwenu lishakatazwa? Saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo lishampakaza. Wanangu SANDAKALAWE Na mwenye kupata vipi mwenye kukosa Ni kuku gani Wanangu SANDAKALAWE Na mwenye kupata vipi mwenye kukosa Ni kuku gani?
Amina. Apate. Akose. Mweupe. Amina. Apate. Akose. Mweupe.
Mimi nataka nikutoe auti, nina hamu ya
Ya kutoka na wewe.
Bana, tumetoka kuwasikiliza Buza Kwaya. Ya, wametuonesha kitu gani ambacho wanakifanya na wanaendelea kukifanya. Mimi naitwa Jigsaw G, lakini pia endelea kufuatilia Middle Simba ili uweze kupata update zote. Click on notification pale YouTube, utakuwa umetisha sana. Ninamaliza kama hivyo.